Yes, ebana mtazamaji wa Maputa TV, siku ya leo tuko na star wa Bongo Movie ambapo tunamzungumzia hapa Nest Drama ambaye siku ya leo ameibuka kidedea cha kupata tuzo. Hii ni tuzo nyingine anainyakua kwenye mkoa wa Songwe. Yeye ataenda kutuambia kwamba ni nini ambacho kinampa nguvu sana mpaka anafikia hatua ya kupata tuzo mara kadhaa.
Kitu cha kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Mungu ndo anayegawa hii riziki kwa namna moja ama nyingine, si kwa uwezo wangu bali ni kwa uwezo wake. Kwa kitu kilichokuwepo ni kwamba hii ni tuzo ya mara kadhaa. Nimeanza kushiriki toka mwaka 2019, nilifanikiwa kuchukua tuzo ya msanii bora wa kiume. Mwaka 2020 nikachukua tena pia nikachukua ya msanii bora wa kiume. 2021 ndo nilianza kushiriki rasmi tuzo za kitaifa, namaanisha tuzo za Tanzania, taifa hili la Tanzania, ambapo katika ile filamu ambayo tulifanya tulichukua tuzo zisizopungua kama 4, lakini filamu hiyo hiyo ikanifanya pia tukachukua tuzo ya filamu bora ya Kiswahili, tuzo za Nigeria. Hiyo ni Afrika, ni tuzo kubwa sana. Kwa hiyo kutoka hapo pia tukaja tukachukua tuzo nyingine mbili Kenya, na ni filamu ambayo nimecheza mimi kama msanii main character katika hiyo story. Najaribu kueleza hivi ni kuonesha namna gani jinsi ambavyo na experience na hivi vitu. Kwa sio mara yangu ya kwanza, ni mara kadhaa nimekuwa nikishiriki, na hapa ni nyumbani ndo ambapo nimezaliwa.
Na kwa kuendelea Nest Drama, filamu ambayo imekuweka kwenye ramani ni filamu gani?
Filamu ambayo imeniweka kwenye ramani ni filamu moja hivi inaitwa Obambo, ni horror movie, inamaanisha ni filamu ya kutisha. Ni filamu ambayo nilianza kuniweka kwenye ramani kwa mara ya kwanza kuanza yani ile ndoto ambayo nilikuwa nikitamani siku zote za nyuma, basi nilianza kuionea hapo. Matunda yangu nilianza kuionea hapo. Ni mwaka 2021. Ni siku ambayo yani ni mwaka ambao siwezi kusahau kwa kweli.
Nadhani umesema kwamba sio mara yako ya kwanza kushiriki katika tuzo.
Yeah.
Ni kipi ambacho kinaendelea kukuinspire na kukushawishi wewe kuendelea kushiriki katika tuzo mbalimbali? Maana tangu mwaka 2021 nadhani ni kama miaka 4 hivi imeshapita. Ni kipi ambacho kinaendelea kuinspire wewe kushiriki katika tuzo hizi?
Unajua tuzo ni heshima. Na kama tuzo ni heshima, basi hatuna budi kuweza kutafuta zile heshima zetu zilipo. Unajua watu wengine, kuna watu wengine ambao wanaweza kaa hawaamini kile tunachokifanya, lakini zinapotokea shughuli za tuzo basi wanaendelea kuamini kwamba nafanya katika ubora wa hali gani, kwa sababu ukweli ni kwamba kazi zangu zinaonekana, ziko wazi na watu wengi wanazijua, sio? Unaelewa?
Kuna bango lilionekana mtaani limeapia kwa ukubwa sana, ikaonesha kama sasa ni tukio ambalo lipo huko lakini ndo limeapia mtaani. Unaweza ukalielezea hilo bango ambalo linakuhusisha pia picha yako?
Sijajua kwa sababu nina mabango mengi sana niliyofanya, kwa sababu na mabango na bango la Voda nimefanya tangazo hilo.
Unaweza ukayataja?
Nikafanya tangazo la ni Voda Tatumzuka, nikafanya tangazo la Piga Bet, nimefanya na Baba Levo mle ndani. Alafu tangazo lingine nilofanya ni la White Dent. Alafu tangazo lingine ni series nyingine ambayo series ya Bunji pia ilikuwa na mabango ya kutosha. Lakini vile vile kuna tamthilia nyingine ambayo inaitwa Visa. Nimefanya na mwanamke mmoja hivi anaitwa Menina. Nadhani wengi mtakuwa mnamfahamu, ni mwanamuziki sasa hivi anaimba. Sasa sijajua ni bango lipi unalozungumzia kwa sababu
Bunji ni filamu ambayo kwa mwaka 2023 24 imekuweka kwenye ramani zaidi. Sasa wewe unaizungumziaje filamu ya Bunji?
ukizungumzia series ya Bunji, Bunji kwanza ndo series tuseme ninaweza kwa mimi binafsi toka series zimeanza kuonekana hapa Tanzania, Bunji mimi naipa nafasi ya kwanza. Sio, anaelewa? Kulingana na wasanii waliofanya mle ndani kwanza. Kwa hiyo tukiangalia ni wasanii chipukizi, lakini angalia balaa waliofanya mle ndani. Lakini wapo wenzetu ambao walikuwa wameshatutangulia mbele, hawajawahi kufanya kitu kama kile. Kwa hiyo tumefanya ubunifu wa hali ya juu. Unajua unapozungumzia Bunji, mafanikio ya Bunji ni pamoja na kuniongolea mimi ambaye ni Dr. Job ambaye nimecheza kama kaka yake. Lakini pia kuna wasanii ambao umewaona hapa pia wamecheza filamu ya Bunji, hiyo series ya Bunji, na ikafanikiwa kwa namna moja ama nyingine. Zote ni jitihada za kwetu sisi. Kwa hiyo mimi ukizungumzia series ya Bunji naizungumzia pia ni moja kati ya series ambayo imekuja kuniweka kwenye piki ya hali ya juu kwa wakati huu, kwa sababu matunda yake nayaona kiuhalisia.
Kwa kumaliza Bunji ni mtu wa wapi?
Tukiachana na kwamba wewe ni mtu wa mkoa wa Songwe, ni mtu wa wapi Bunji?
Kabla sijamuelezea Bunji kwamba ni mtu wa wapi, naanza kujielezea mimi kwanza. Mimi ni mzao wa hapa hapa mkoani Songwe, unaelewa? Lakini wakati naanza kupambana kuhusiana na sanaa yangu, kuna wakati wanasema unapotafuta nafasi ili uweze kutoboa kwa namna moja ama nyingine, lazima ukutane na watu tofauti tofauti. Nikaondoka hapa mkoa wa Songwe, nikaenda Mbeya. Baada ya kufika Mbeya ndo nikakutana na familia kubwa, akiwepo Bunji mwenyewe. Kwa jina lingine wanamuita Isarito TMT. Ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akiniinspire sana kwa vitu vingi. Pamoja na kwamba tulikuwa tuko pamoja, tunapeana matumaini kwamba siku moja tutakuwa hivi mwanangu, siku moja tutakuwa hivi. Na ni kweli ukija kuangalia yeye yuko wapi sasa hivi, mimi niko wapi sasa hivi. Lakini zile imani ambazo tulikuwa tumeshajiwekea toka tukiwa chini, ndio imani ile ambayo inatusaidia mpaka sasa hivi, mpaka naendelea kupiga hatua kwa namna moja ama nyingine.
Nesty Drama naweza kukuuliza swali la kizushi kwamba ni kwa nini wasanii wengi wa filamu hamuoi?
Wajua kuoa si kama mtu unavotoka hapa kwenda sokoni kwenda kununua nyanya kwamba zikuta zimeiva unachagua na kwenda kupikia. Unaelewa? Kila kitu ni process. Na kila kitu inakuwa ni swala la muda. Muda ukifikia basi kila mmoja atafanyaje? Ataoa. Na kusema kwamba wasanii hawaoi si kweli. Sio kweli, wasanii wanaoa. Na
Hamuoi kwa wakati.
shida si kwa wakati, wakati si upangi mimi, anaupanga ni Mungu. Mungu ndiye anapanga wakati, sio mimi.
Okay, kwa kumaliza, ni filamu gani ambayo uko nayo sasa hivi na watu waendelee kuifuatilia?
Filamu nilokuwa nao sasa hivi, kuna filamu inaitwa Mafia. Inaitwa Mafia, iko YouTube. Ukiandika tu Mafia YouTube basi ni rahisi sana kuweza kuiona. Na ni filamu ambayo ni kubwa sana. Na sio filamu, niseme ni series kwa sababu ni vipande ambavyo tunaendelea kurusha baada ya muda fulani. Lakini hapa katikati kidogo kuna changamoto zitokea, kwa kuna mambo ambayo tunajaribu kuweka sawa, baada hapo itafanyaje, itaendelea. Na ndio zoezi ambalo niko nalo sasa hivi. Ukiachilia hilo, lakini kuna kazi nyingine ambazo zitakuja, nadhani nitaendelea kuwafahamisha taratibu kadri ya siku zinavyozidi kwenda mbele.
Okay, kwa kumaliza kabisa, nadhani umesema mwanzoni pale, umesema wewe ni mtu mwenye experience na vitu.
Yeah.
Siku ya leo tuko na vitu vya tuzo, nikimaanisha yani hatuko kwenye movies ambazo wanacheza na vitu vingine na tasnia, tuko kwenye tuzo. Umesema una experience na hivi vitu, unaambia nini vijana ambao labda siku ya leo wameshiriki katika tuzo lakini wamezikosa tuzo hizo, au wamezipata tuzo hizo lakini ni watu ambao hawapati sapoti kutoka kwenye jamii labda, au hawapati sapoti kutoka kwa serikali?
Yeah.
Unawaambia nini vijana hao?
Kitu cha kwanza mimi napenda kuambia kwamba unajua mimi kupata hii tuzo haimaanishi kwamba mimi ni bora kuliko watu wengine. Naamini kwamba kuna watu ambao wako chini nao pia ni bora, lakini imeshindikana wao kuweza kupata hii tuzo. Mimi nadhani kwamba ni swala la wakati. Wakati ukifika basi kila kitu kitakuwa sawa. Na haina sababu ya wao kukata tamaa. Kikubwa tu wapige moyo konde, wapambane, kwa sababu mwanaume yoyote haupaswi kuchoka kwenye kile ambacho umeanza kukipambania. Safari yoyote ambayo umeanza, basi hakikisha kwamba unaimaliza.
Kwa nini mwanaume?
Nazungumzia mwanaume kwa sababu ukija katika upande wa filamu kwa ukanda wetu huu, asilimia kubwa wapambanaji ni wanaume. Lakini pia kwa wale wanawake wachache ambao wapo, ndo tunajaribu pia kuwatia moyo kwamba bwana, kila kitu kinawezekana endapo kitanguliza nia mbele.
Vijana wa Songwe hawakusumbui kwamba uwatoboleshe?
Hiyo nimeshasumbuliwa sana, nadhani kwamba toka nilivyokuja, nadhani ilikuwa ni mwaka jana, Nilizungumza nao baadhi na wengi wanatamani kwamba nifanye nao kazi, lakini mwisho wa siku ni kwamba lazima nifanye kazi na watu ambao naamini kwamba wanajielewa, kwa sababu ninapokuja kufanya kazi hapa siwezi kuja peke yangu, nakuja na familia kubwa kutoka Dar es Salaam, watakuja hapa. Sasa ili na mimi niendelee kuwa na heshima yangu kule, lazima nao pia nitunzie nini? Heshima. Kwa hiyo kila kitu kipo kwenye mpangilio mzuri. Kikubwa ni kwamba kwa sasa hivi naangalia ni nani nitafanya naye kazi na ni nani ambaye sitaweza kufanya naye kazi.
Brother, asante kwa muda wako.
Ya, asante pia.